Naitwa Sharif Dadi, mimi ni balozi wa Taasisi ya Upatanisho, Haki na Amani barani Afrika, na hii ni taasisi ambayo si ya kiserikali lakini pia sio ya kifaida, na jukumu letu kubwa ni kukuza maridhiano baina ya nchi za Afrika, lakini pia kuhakikisha kunakuwa na haki na amani katika bara letu pendwa la Afrika. Na shirika hili la upatanisho barani Afrika makao makuu yake yapo nchini Zambia, na mimi ni balozi hapa nchini Tanzania, lakini nimekuwa pia mwanajamii nikiwa kama rais wa JET Tanzania. Leo ningependa kuzungumza sana kuhusiana na janga la corona ambalo limeingia barani Afrika lakini na dunia nzima kiujumla, janga ambalo limeleta matatizo makubwa sana duniani, lakini limekuwa na athari kubwa kiuchumi barani Afrika. Na tutaangazia sana katika nchi ya Ghana na kidogo katika nchi ya Nigeria. Kiukweli tunaweza kusema kwamba Afrika raia wake hawezi kuwa na furaha zaidi na hawezi kuwa na amani kama afya yao iko matatani. Kwa hiyo kuenea na uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa corona umeleta tishio kubwa sana. Lakini pia janga hili linahitaji juhudi za serikali zote barani Afrika, serikali za nchi zote ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria, Zimbabwe, Ghana na nchi zingine zote ambazo ziko barani Afrika kuweka juhudi za pamoja katika kupambana na janga hili la corona, lakini kwa kuzingatia zaidi katika upatanisho wa kiasili, ikiwa na maana ya kwamba kuangalia katika upatanisho wa Afrika na mazingira ya Kiafrika. Namaanisha nini hapo? Na kuja kumaanisha masuala ya kuzingatia tiba ya asili. Nchi nyingi sana barani Afrika zimepatwa na hili tatizo na bado linaendelea, na wameathirika zaidi kiuchumi, watu bado wapo ndani lockdown. Kwa hilo limekuwa ni janga. Nadhani ni Tanzania pekee barani Afrika ambayo watu wanaendelea na shughuli zao zote kama kawaida. Kwa zile mbinu ambazo zimetumika nchini Tanzania zinatakiwa mataifa mengine ya Kiafrika yaweze kuiga ni kwa namna gani wanaweza kupambana na ugonjwa wa corona kupitia njia na tiba asili. Huku nyuma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alitangaza katika wakati ambao nchi ya Tanzania kulikuwa na maambukizi makubwa sana ya janga hili la corona, na alitangaza watu waweze kutumia tiba asili, kutumia mitishamba kujivukisha, kutumia vitunguu saumu, kutumia tangawizi na kadhalika katika kuongeza, lakini pia kuongeza kinga mwili, lakini pia kupunguza makali ya janga hili la corona. Na sasa hivi Tanzania inaendelea na shughuli zake kama kawaida, imefanya kampeni zake kwa uhuru kabisa, tumeenda uchaguzi mkuu, lakini kwenye upande wa soka wa Tanzania tunaingia katika viwanja vya michezo bila hofu kabisa. Kwa tuko na amani sana nchini Tanzania. Kwa hiyo haya masuala ya kutumia tiba asili yamekuwa na faida kubwa sana na matokeo chanya nchini Tanzania. Kwa hiyo tungependa pia nchini Ghana, Nigeria, Afrika Kusini waweze kutumia njia hii pia katika kujikomboa na mataifa mengine barani Afrika. Sisi kama mabalozi wa upatanisho, haki na amani barani Afrika tumejikita kabisa katika jitihada za maksudi katika kupambana na janga la corona, na hivyo tumeamua kuandaa sinema fupi ambayo ina kama dakika 60 ambayo ina dhamira ya kwamba kupinga kuenea kwa ugonjwa wa corona barani Afrika. Kwa hiyo ni kama sehemu ya mchango wetu katika kupambana na ugonjwa huu. Lakini sinema hii inaonyesha udharura ambao unatakiwa uchukuliwe na serikali za barani Afrika katika kufadhili tafiti za Madawa ya mitishamba, lakini pia jitihada za makusudi kabisa ambazo za kiasili zaidi ambazo zinaweza kusaidia katika kupambana na ugonjwa huu wa corona. Na tukirudi hapo kuja kuangalia katika viongozi waliopita, kwa mfano tukimzungumzia kiongozi mwenye maono kabisa, Mheshimiwa Kwame Nkrumah alitoa hotuba moja katika usiku wa uhuru wa nchi ya Ghana, na aliwahi kusema kwamba, nina nukuu, alisema uhuru wetu hauna maana kama hautohusisha ukombozi kamili wa bara la Afrika. Lakini pia tukija kuangalia kiongozi wa sasa pia nchini Ghana, Mheshimiwa John Kufuor, yeye alichagua kauli mbiu moja ya naweza kusema ni ya ajabu sana. Alisema kupigania ubora wa Afrika. Sasa kauli mbiu hizi mbili zinatufundisha nini? Zinatufundisha kwamba Afrika tunatakiwa tujiwekeze na tujizatiti kabisa katika kuelekea viwango bora ambavyo vitakuwa vinakidhi haja ya ulimwengu wa sasa hivi. Ina maana tuwe na ubora ule ambao utakuwa unakidhi na unaweza kuleta ushindani katika dunia ya sasa. Na haya yanatukumbusha nini? Ni kwamba Waafrika tuna uwezo wa kupambana na matatizo yetu wenyewe. Pia ndugu Kwame Nkrumah aliwahi kusema pia kwamba Mwafrika anao uwezo wa kutatua matatizo yake mwenyewe. Kwa katika hili janga la corona, kwa nini tusitumie zaidi mbinu za Kiafrika ambazo kutumia mitishamba ambayo inaweza kutupelekea sisi kupambana na kuepukana na hili janga la corona sasa na baadaye. Tunapozungumzia swala la Afrika kujitetea, na maanisha kwamba Afrika ianze kuwekeza, hasa serikali za Afrika zianze kuwekeza katika tiba asili ambazo zitakuwa msaada zaidi katika kupambana na hili janga la corona. Na maana tiba asili ni kutumia mimea ya asili ambayo tunayo barani Afrika. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu labda tujikumbushe kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Ugonjwa huu wa corona ulianzia katika jimbo la Wuhan katika nchi ya China, na ugonjwa huu mnamo Disemba 2019 ndio ulianza kutajwa zaidi, na Januari 7, 2020 ugonjwa huu wa corona katika nchi ya China waliutaja kama ugonjwa mkali wa pumzi. Lakini kufikia Februari mwaka 2020, baada ya vifo vingi sana kutokea na maambukizi mengi nchini China, Shirika la Afya la Dunia lilitaja ugonjwa huu kama COVID-19, na hii COVID ikimaanisha Coronavirus Disease, na hii 19 ikisimama kwa ajili ya 2019 na maana ya 2019. Ugonjwa huu ulikuwa unaenea kwa kasi sana na hadi sasa pia unaenea kwa kasi zaidi. Hadi kufikia March na April mwaka huu 2020, katika nchi ya Ghana kulikuwa kumeripotiwa visa zaidi ya 1600, na wakati huo ulimwenguni kote kulikuwa kuna visa zaidi ya milioni 3,100,000. Kesi nyingi ziliendelea kuripotiwa kutokana na ugonjwa huu wa corona, jinsi ulivyokuwa na spidi ya ajabu katika kuenea kwake kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine, na nadhani tunafahamu hilo, jinsi ugonjwa huu ulivyokuwa na shida kabisa katika swala zima la kujikinga au kuzuia maambukizi yake. Kwa hiyo Agasti 7 mwaka huu 2020 nchini Ghana kuliripotiwa visa zaidi ya 40,533, lakini kukiwa na vifo 206, na wakati huo huo ulimwenguni kote kukiwa na visa zaidi ya milioni 19 na vifo 722. Hivyo ni visa ambavyo viliripotiwa duniani kote. Sasa kumekuwa na mazungumzo mengi, kumekuwa na taarifa nyingi kuhusiana na tiba bora ama chanjo bora dhidi ya ugonjwa huu wa korona kutoka katika vyuo vikuu mbalimbali, ila ambavyo si vya Kiafrika, ni kutoka katika mataifa ya kigeni, Ulaya, Marekani. Ila nchini Ghana bado itifaki na tafiti za kikliniki nchini Ghana hazijaweka jitihada za dhati zaidi katika tiba asili, katika kushirikisha tiba asili katika kutibu ugonjwa huu wa korona. Tulitarajia kwamba kufuatia janga hili la korona, taasisi zenye mamlaka barani Afrika, na hizi ni taasisi zile za kitafiti zaidi, zingekuja na muundo wa pamoja wa kutafuta na kufanya utafiti wa tiba asili kupitia mimea asili ya Kiafrika ambayo ingekuja kutibu ugonjwa huu wa korona kwa sasa na hata baadaye. Kwa mfano, kwa taasisi za kitafiti ambazo tunazo nchini Ghana, tunayo taasisi kama ya chakula na dawa FDA, lakini pia tunayo taasisi kama CPMR, lakini tunayo taasisi kama TMD, lakini pia tunayo taasisi ya GHAFTRAM. Hizi ni taasisi ambazo zinajihusisha na masuala ya tiba asili na mimea. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba barani Afrika na Ghana kiujumla tumebarikiwa sana kupata aina nyingi ya mimea asili, lakini pia tumepata watafiti wengi ambao ni manguli na wazoefu zaidi ambao wanaweza kusaidia katika kufanya tafiti za kina juu ya magonjwa ya mlipuko kama ugonjwa wa korona. Hili iwe kama wito kwa serikali, lakini pia kwa NGO kuendelea kufadhili tafiti za kina za kiasili ambazo zinalenga kutafuta tiba mbadala zilizobezi zaidi katika masuala ya kisayansi katika kutibu ugonjwa huu wa korona. Kumekuwa na taarifa nyingi kama nilivyosema awali kuhusiana na ugonjwa huu wa korona, chanjo mbalimbali, lakini tunatoa maombi zaidi kwa taasisi zilizopo nchini Ghana kuongeza nguvu na kuungana na kuweka jitihada za dhati kabisa katika kutafuta tiba mbadala kupitia mimea asili ili kuweza kutibu ugonjwa huu wa korona. Kwa wito kwa serikali, lakini wito kwa NGO kutoa fadhili zaidi za kitafiti, lakini pia madaktari, wataalamu, wadau wa tiba na wanasayansi pia kuona namna gani za kujaribu tiba zingine, dawa zingine za kuweza kutibu ugonjwa huu wa korona. Kwa kuhitimisha tu niseme kwamba tunatoa wito kwa serikali za bara la Afrika ziweze kuungana kuweza kuongeza jitihada na kuongeza kujitolea katika kudhamini tafiti mbalimbali za kiasili kupitia mimea tiba kuweza kutibu ugonjwa huu wa korona, kwa sababu ugonjwa huu umekuwa ni tishio kubwa sana. Na sisi kama mabalozi wa upatanisho, haki na amani barani Afrika, tunatarajia pia kutoa video nyingine ambayo tunaitengeneza filamu kwa ajili ya kuhamasisha, kuwapa watu elimu namna ya kujikinga na ugonjwa huu wa korona ili tuweze kutokomeza zaidi. Kwa hiyo tunakuja na filamu ambayo itakuwa na jina la Bingwa Mwafrika wa Kiafrika katika ugonjwa wa korona. Asante sana.